Asanteni sana kwa kufika hapa siku ya leo. Ni kweli mkasa ilifanyika Ijumaa na tumepata support kubwa sana kwa washikadau tofauti tofauti na tunashukuru. Na pia Bwana DCC tunashukuru ya kwamba Assistant Chief na Bwana Chief wa hii area wamekuwa akifanya kazi kwa karibu sana na wakazi wa hapa. Si ni kweli? Tangu hii mkasa ifanyike. Kwa hivyo tunashukuru kwa hayo na pia tunashukuru kwa national government. Ya mwisho niseme ni kushukuru Mheshimiwa Tim Wanyonyi ambaye ripoti yake ilifika na akasema tufike hapa ili tuweze kumwakilisha na pia aweze kutuletea msaada wake. Setrin, kwa hivyo mkiwa na Esther tu. Na pia ningependa kusema ya kwamba mnamo Jumamosi ambayo inafika tutafika hapa kwa njia kubwa kabisa na marafiki wengine ili waweze kuwasaidia.
Kitu ya kwanza mimi nataka kuleta pole zangu kwa maneno ile imefanyika hapa ya moto, na nikasikia nikasema nitatembea na nyinyi kwa sababu hii kwa kupenda kwenyu. Na kitu ya pili nataka kuambia Bwana DCC na serikali kuu, asanti sana kwa kazi mzuri mnafanya, ile mmesimama na watu wetu wa Karura, na tutazidi kutembea na nyinyi hadi mwisho. Nimeongea na gavana wa Nairobi. Gavana wa Nairobi amesema pia nilete pole zake. Pia yeye anajipanga, atatumana ama atakuja mwenyewe kusema pole zake hapa. Kitu ya pili, mimi nataka nimwambie niko kwa hii kiwanja 2027. Na mimi vile nilisema kwa kanisa juzi, I'm the senior most politician after Tim Wanyonyi. Na iwafikie. Sasa kwa hivyo, kuna watu wanatembea hapa wakitusi mapasta. Mimi kazi yangu si kutusi mapasta. Kuna watu wanatembea wakisema wamesoma, hawawezi interact na watu hawajasoma. Mimi kazi yangu ni kunyenyekea pole pole nikikuja kuomba kura yenu 2027. Hatutafanya kazi ama kura ya matusi. Na mimi nataka pia iwafikie ya kwamba mimi nimetoa nyangumi. Unajua ukitoa nyangumi kwa maji lazima inaanza kufanya nini? Inataka kurudi kwa maji. Na mimi nimeambia hiyo nyangumi nimekutoa kwa maji. Kuwa tayari. Hapa mbele tuko na turbulence. Hapa mbele tuko na nini? Turbulence. Afunge belt, niko na yeye hadi wapi? Mwisho. Na nataka kumkaranga, nikishamkaranga hatawahi rudi kwa siasa tena. Sasa sitaki kwenda kwa maneno mengi. Sisi tumeleta chakula. Wakati wa siasa tutapiga. Saa hii tumekuja kwa maneno ya mkasa ya moto. So sisi tutatembea na nyinyi, na niko na Mheshimiwa Funifiu, tumekuwa naye kwa City Hall from 2013, na tutazidi kutembea na nyinyi. Hii tumeleta si ya mwisho. Mimi bado nitarudi hapa. Tuko na shida ndogo ndogo pia mimi nimesikia. Na zile shida ndogo ndogo, kuna wale kama vitabu imeungua, kuna wale maneno ya school fees, tutatembea na nyinyi pole pole. Tuko na ofisi kuu hapa, ID zao pia zimechomeka. Nafikiria Bwana DCC tutaangalia hiyo maneno hizi ma ID. Unajua sisi ndio tunataka hii ID kuliko wewe. Hapa mbele tunaenda. So tutasaidiana kwa hii maneno ya ID. Nikimalizia, Mheshimiwa Tim Wanyonyi amenituma. Ilifaa nikuje hapa jana, lakini mheshimiwa akaniambia usiende kijana yangu. You are my firstborn. Utaenda kesho pamoja na chakula yangu na yako. Sasa amenituma akasema nilete pole zake. Akasema ako na nyinyi na atasimama na nyinyi, na mumeona ile vitu ameleta kutoka kwa ofisi yake. Ameleta blanketi, ameleta chakula. Si ni ukweli? So si tunasema poleni sana, tutasimama na nyinyi kwa vyovyote vile. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mheshimiwa Timothy Wanyonyi Ni MP wenu mpaka August 2027. Si nyinyi ndio mlimchagua? Kwa hivyo vile alisikia tu kwamba mmeathirika, tulikuwa hapa Friday saa 10 kuona hiyo hali ilikuwa hapa. Ilikuwa hali mbaya ya kutatanika sana, lakini ako na nyinyi. Kwa hivyo ametutuma na kuna chakula, kuna blankets, kwamba ako na nyinyi na yeye ni baba yenu. Na kukitokea rafiki zake wote wakikuja tena, kuna wale wamesema watataka kusimama na yeye. Sasa mtaona pengine marafiki wake pia watakuja. Na hata saizi wakati wa mkasa kama huu, sisi hatuko kwa mambo ya siasa, tumekuja kusimama na nyinyi. Sisi sote ni one thing, isn't it? We are one people.
Kwa majina ni Mayabi Buxton, DCC wa hapa Westlands. Kwanza nawashukuru waheshimiwa wetu MCA wa hapa Karura na MCA wa Kitisuru pia kwa kuja kuungana nasi hapa. Nashukuru mwakilishi wa ofisi ya Mheshimiwa Tim Wanyonyi Metrin kwa kazi ambayo watu wetu wakipata shida tunaweza kusaidiana. Kwanza ni kusema wakati moto ulitokea, sisi kama serikali tuliweza kumobilize watu mbalimbali, maji ya UN, ya polisi mbalimbali kuja kuwasaidia, lakini niliweza kupata kuwa njia ya kupitia kuingia mahali mmekaa kidogo ndio ilikuwa ni ndogo, hazikuweza kupita vizuri. Sasa kwanza nawaomba wakati mnarudi kutengeneza makao yenyu, muhakikishe kuna barabara ambayo ikiwa kuna mgonjwa angetaka kupelekwa hospitali haraka kupitia ambulance, ikiwa kuna mkasa kama huu umetokea wa moto, ili tusipoteze vitu vyetu vyote, tuhakikishe kuna barabara. Na ningeomba chief na wazee wa mitaa na wale wanapanga hii kijiji muhakikishe wakati huu mnatengeneza kuna njia ya kuingia, muweze kusaidika, msiweze kupoteza vitu vyenyu. Kwanza tunasema pole kama serikali kwa kupoteza mali yenyu mingi. MCA ametaja mambo ya kitambulisho, najua huenda kuna wale vitambulisho vilichomeka. Ni wangapi vitambulisho vilichomeka? Karibu wote. Sasa hiyo nitaweza kuwafahamisha kuwa tutapanga na ofisi ya vitambulisho ili waje hapa na waweze kuwapatia vitambulisho. Hiyo tutapanga na ofisi ya kitambulisho. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, pia ningependa kushukuru msaada ile tumeendelea kupata hapa, waheshimiwa wetu, Mheshimiwa Tim Wanyonyi, na pia kupitia serikali kuu kuna ile pia ingine tumeomba, na mtaona lori ikija hapa ikiwaletea msaada ingine. Ya tatu, kwa sababu ofisi yetu ndiyo inasimamia mambo ya usalama, ningependa kuwashukuru wakazi wa hapa kwa kushirikiana na serikali kuhakikisha eneo letu ni salama pamoja na eneo letu la majirani wetu wa UN na Runda. Hiyo usalama mmesaidiana, na haswa idara yetu ya polisi, wazee wa nyumba kumi na wanabodaboda wa hapa. Tunashirikiana kufanya kazi vizuri, kwa sababu kwa mfano juzi nilikutana na wanabodaboda na tukakubaliana hii maneno ya mtu kuibiwa simu na watu wako kwa bodaboda lazima ikome. Na tukakubaliana kuna ile mikakati tumeweka, na hata leo saa 8 kuna mkutano kule Kangemi Police Station na wanaboda wa upande ile ya kusisitiza jinsi tungetaka mwanabodaboda yeyote ambaye anaingia Westlands ajulikane ni nani na amekuja kazi ya bodaboda, sio wizi. Na baada ya hiyo mikutano tulikubaliana mambo ya wizi wa simu ikome na kupitia wanabodaboda. Na baada ya hiyo mkutano, kwa bahati mbaya ama sijui ni bahati nzuri, iko wale walijaribu kuiba hapa Parklands na kwingine, wanne waliuawa. Kwa sababu tuliweka mikakati ya kusema hakuna simu itaibiwa hapa Westlands. Na tukisema namna hiyo tunaweka mikakati. Na tukiweka mikakati ni tushirikiane na nyinyi wanabodaboda, wananchi, kila mtu akule jasho yake.
Tunaelewana? Tunaelewana? Na kama kuna wahalifu wanajificha ndani yenyu, mtuwaeleze. Tutawachomoa mmoja mmoja. Mimi sitaki kusikia ati Githogoro iko ukosefu ya usalama. Sitaki kusikia ati Parklands iko ukosefu wa usalama. Sitaki kusikia Kangemi iko ukosefu ya usalama. Yeyote ambaye anakaa hapa ajue amekaa mahali salama, afanye biashara yake bila kusumbuliwa na mtu yeyote, aishi. Kama ni kiosk unataka kufungua, fungua. Kama ni mama mboga unataka kufungua mboga yako, kwa sababu ya biashara ndogo ndogo ndio watu wengi wanafanya. Tufanye biashara bila kuwa na wasiwasi. Ukiuza mboga yako, ukienda shuleni, mtoto akienda shuleni akirudi kuna shida yote? Hapana, hatutaki. Na mimi huwa naamini tukikubaliana pamoja na kamati zetu za usalama na tushirikiane na nyinyi, hakuna utovu wa usalama itakuwa kwetu. Mimi nawahakikishia, kwa sababu pia tunaweka Mungu mbele. Ukiweka Mungu mbele, mambo yako yanafaulu. Tunaelewana? So kwa wale mlichomekewa vitu vyenyu vingi, poleni. Tutaendelea kuomba wahisani mbalimbali waendelee kutuletea msaada, na pia hata kama tutapata wale wangetaka kusaidia na mabati na mambo mengine mjengewe. Lakini mwishowe, na nilikuwa nimetaja hapa, aim ya serikali ni kuwa sisi kama wananchi wa Kenya tutoke katika maisha ya vibanda, tuende katika hizi nyumba ambazo tunaita affordable housing. So jaribu enda kwa cyber, ingia Boma Yangu, apply affordable housing ile ya social housing. Kuna tofauti ile ya kununua na kuna ya social housing ambayo ni ya mwananchi wa kawaida. Apply pale kulingana na kiwango chako. Ile rent ambayo unaweza kuwa unalipa hapa 3,000 ndio ile rent utakuwa unalipa pale, na mwishowe unamiliki hiyo nyumba. Hiyo ni mpango mzuri ya serikali ili tutoe hii mambo ya vibanda, tuwe na nyumba inaenda juu, na hizo nyumba nimeona ziko na gas, ziko na nini, ambayo ni maisha ambayo ni tofauti, ambayo serikali yetu kupitia mheshimiwa wetu William Ruto angetaka tuishi maisha tofauti kuliko jinsi tulikuwa tunaishi. Na mimi nawaomba muendelee kushirikiana na serikali kwa sababu kuna siasa mingi, na unajua hawa ndio wanajua siasa, sio mimi. Lakini kuna siasa mingi kwa mambo ya affordable housing. Lakini katika sehemu zingine wale ambao wanaleta hii siasa ya affordable housing tayari wamenunua hizi nyumba, huwezi pata. Ni njia ya wao kutaka wewe usinunue ili wamiliki, na pengine nia yao ni baada ya miaka 10 20 ijayo wauze hizo nyumba kwa bei ya juu zaidi, watengeneze profit mara mbili mara tatu. Sasa watafanya siasa waseme, oh, hii si program nzuri, hapana. Lakini at the end of the day ni hadhi ya mwananchi wetu ambayo inainuliwa na serikali yetu. So kuna chakula mtaweza kuletewa, mablanketi na mambo mengine, na tungetaka hata kama tutapata wahisani, hawa watoto hatutaki wakae namna hiyo. Wengine naona wanakaa wa shule kama ni by the time shule ziko half time, by the time zinarudi tuweze kuwatafutia uniform waweze kurudi shule. Tushirikiane na waheshimiwa na kila mtu ambaye angeweza kusaidia. Tunaelewana? Kwa sababu moto leo ni kwangu, kesho ni kwako, si ndio? So tusaidiane sisi wote ili kuhakikisha maisha yetu yanakuwa mazuri. So narudisha shukrani kwa ofisi ya Mheshimiwa Tim, Mheshimiwa wa hapa MCA Orlando wa Kitisuru, na serikali kuu kwa ule msaada ambayo inatuletea, na mashirika mbalimbali yale yalikuja, National Police Service, the UN, the Kenya Red Cross, kwa sababu pia niliongea nao na wakasema kuna msaada wataleta pande hii ili muweze kusaidika na mrudi maisha yenu ya kawaida. Hatutaki kuona mtu anaishi katika kambi. Maisha yako ni kama unaishi kwako na una hadhi yako, unapikia. Si Mungu atubariki. Si Mungu atubariki.
Kwa majina naitwa Doreen Kerubo. Mimi ni mkazi wa Githogoro. Tulichomekewa manyumba, hatukukua, tulikuwa tumeenda kazi, hakuna kitu tuliokoa. Tunalala nje, wengine wanalala kwa vibanda za watu za mboga, wengine wamejiweka kwa kanisa. Tunaomba usaidizi kwa nyinyi watu wa serikali. Kuna wenye wametusaidia, kuna wenye wanatuletea chakula. Kila yani chakula tunapata, lakini sasa watoto hawaendi shule, hatuna hata nguo, tulibaki tu hivi hivi. Vile tulienda kazi, hii nguo yenye nimevaa ndio niko nayo kwa mwili karibu wiki mzima. Nasema asante sana kwa Tim Wanyonyi, ametusaidia chakula. Hizo chakula ametupea zitatusaidia, kwa mwenye atajitokeza naye atatusaidia. Tunaomba sana muendelee kutusaidia. Tim Wanyonyi, Tunaomba shukurani sana, asante sana, na siku ingine ukiamua kujileta nayo tutashukuru, tuko pamoja na wewe.
Kwa majina naitwa Esther Muthoni Mbogwa. Nimefurahi sana kwa kuwa ile siku tulishikwa na janga ya moto, tuliathirika vibaya sana. Kwanza sana mimi nilikuwa ndani ya nyumba, nikosa pahali mpaka la kutokea, kukapata watu wakatusaidia, nikatoka kwa nyumba na watoto wangu. Sasa hiyo siku ilikuwa gumu sana juu tulipoteza kila kitu. Hatuna chochote, hatuna vitambulisho, hatuna mpaka nguo za kuvaa. Tunalala kwa kanisa na shule iko hapa ya watoto, ndio tunalala ndani. Sasa tumeumia vibaya sana. Sisi tungeomba tukiwa wale wamechomekewa, tusaidiwe na vitu za kuvaa na vitu za kujifunika, na watoto warudi shule hawana hata uniform, hata tujui tuseme nini juu tumekaa vibaya sana. Na kitu ingine ya kwanza, watuchukulie jukumu. Mtu ako na kitu yake, hata kama ni babati anaweza kutusaidia nayo, atusaidie hata ikiwa ni miti tutashukuru. Na vizuri tumeshukuru Wanyonyi, ametusaidia kuanzia zamani, tumeona matendo yake, tunamuombea hata ikiwa vile alivyo, tunamwambia shukrani kwa kuwa ametupea chakula, ametupea chakula, tumepata kitu ya kukula leo, na tunamuombea Mungu azidi kumbariki na akuje atusaidie juu tunajua yeye ako huruma na anajuanga watu wake, anajua vile tunapelekananga, tujawahi kumwachilia. Hata tunajua yeye hawezi kutuachilia. Tulikuwa tunauliza ako wapi na akasema atakuja, na leo watu wake wamefika, tumesema asanti na Mungu wa uzima ambariki. Familia 200 na tuseme ni wengi sana, tumechukua kwa mmoja mmoja ndio tuweze kusema kama watoto tu kuhesabu. Tulishika tu mama na baba na kama watoto wake wakubwa, hao wengine wengi tukuhesabu juu tulijua tu tuhesabu wale wako wachache, wale kama wanaweza kuwa wako na shida sana, juu watoto nao wako na shida ya shule. Tunaomba tu wasaidiwe, warudi tu, tuache kukaa nao nyumbani. Kama sasa hivi unaniona nguo ni hiyo na ni ya kupewa, nilikuwa na ingine ikararukia kwa nyumba. Sasa ile nilipewa ndio iko kwa mwili. Tungeomba sana, sikieni kilio chetu, mkuje muone, msielezewe, juu kuelezewa ni mbaya.
Kwa majina naitwa Samuel Wekesa. Mimi ni mkaaji wa hapa Githogoro. Mimi ni mmoja wao waathiriwa ambao moto iliweza kutupata. Nilikuwa nimeenda kazi, nikapigiwa simu, moto imekuja, imetushambulia katika ploti yetu. Tuliweza kuathiriwa sana, kila kitu iliweza kuungua. Na kuna wale wahisani wazuri ambao wameweza kututembelea, kuna wenye wametupea blanketi, kuna wenye wametupea manguo, yote tunasema ni asanti. Alafu upande mwingine tunataka nishukuru Mheshimiwa Tim Wanyonyi kwa kazi ambayo ametufanyia hapa Westlands, na tunamshukuru kwa kuja kwake leo, kwa kutuma watu wake, kwa kutupia kitu kidogo ambacho ameweza kutupatia na ambacho tutaenda kuanza nacho. Na tena ninamuombea safari ambayo ako nayo mbele ya ugavana kule nyumbani akaweze kukua successful. Juu namjua ni mtu mwenye ako na huruma, ni mtu mwenye anasaidia watu. So katika safari yake kule nyumbani pia tutasimama pamoja na yeye. Asanteni.
Kwa majina naitwa Martin Keremi, mimi ni mkaaji wa hapa Githogoro. On Friday nilitoka asubuhi nikaenda kazi, saa 7 nikapigiwa simu nikaitwa, nikaambiwa nikuje nione moto nyumba yangu inachomeka. Wakati niliambiwa hivyo, nilipotoka huko nikakuja, nilipata moto imezidi, imechoma nyumba yangu yote imeisha, document, certificate ya ID, hakuna chochote chenye niko nacho. Lakini chenye ningependa kusema kwa wenye wanatusaidia, ningependa kuwashukuru sana juu kulingana na hali yenye tuko nayo saizi, kweli tunateseka sana. Wengi wetu tunalala nje, hatuna pahali pa kulala, hatuna chochote, lakini ningependa kumshukuru Mheshimiwa Tim Wanyonyi kwa sababu ametusaidia pakubwa sana, hata na hii chakula yenye ametuletea tunasema ni asanti. Na ningependa kusema Mungu amsaidie na amsaidie tena na tena, na hata akipata nafasi tungependa akuje yeye mwenyewe aangalie penye tunalala, atuhurumie na tusaidie, kwa sababu vile vile moto ilikuja, wengi wetu I think hakuna mwenye angeweza kuenda kutafuta nyumba hiyo time, na saizi hakuna mwenye kuna uwezo wa kutafuta nyumba na kurenti na kurudi penye alikuwa. Sasa chenye ningependa kusema, ningependa kumwambia asante sana kwa hii usaidizi wenye ametusaidia leo na waheshimiwa wengine wenye wametusaidia. Mungu awabariki sana. Lakini tungependa Tim Wanyonyi mwenyewe akuje hapa aone vile tunakaa, aone hali yenye tuko nayo na tusaidie sana. Kama mimi vile sina ID, sina chochote, documents zangu zote zimeharibika, akuje jaribu sana tusaidie tupate.
Kwa majina naitwa Mislet Mbaraga, mimi mkaaji wa Karura Ward. Mimi nina uchungu kwa kuchomelewa na nyumba. Moto ulianza mwendo wa saa 7. Moto ulitoka juu kwa ghorofa. Tukiwa tunakimbia tuone ni nini inawaka juu kwa nyumba, ikawa ishawaka, moshi umekuwa mwingi. Tuking'ang'ana kushuka chini, tunapata moto mwingine umetokea chini. Sasa hatungekuwa na uwezo, tukajaribu kuita majirani, wakakuja tusaidiane, lakini moto ukazidi, hatungeweza kuuzima. Wakiwa wanazimisha huko, moto ulikuja ukaanguka kwa nyumba yangu. Sasa nyumba yangu ilikuwa opposite na hii yenye ilikuwa imeanzisha moto, ikasambaa kabisa. Tukajaribu kuita wazima moto, lakini moto haikutulia, iliendelea kabisa. Kwa vile hatukuwa na uwezo, ilibidi kila kitu kichomeke. Nyumba ilichomeka yote ikaanguka chini. ID imeenda, birth certificate ya watoto ikaenda, passport zikaenda. Tumebaki tu hivi vile tulivyo. Hizi nguo tumevaa ni zile tulikuwa nazo, hata kuna wenye ambao wamekuja wakatuletea tu msaada wa manguo ya kubadilisha, lakini hatuna chochote. Watu tumelala nje usiku kucha. Sasa tungeomba, tunahitaji msaada wa waheshimiwa wote. Tunashukuru Mheshimiwa Wanyonyi mahali alipo, tumeshukuru sana kwa ule msaada ambao tumepata. Tumepata sukari, tumepata majani, tumepata unga wa ugali, mafuta ya mboga, tumepata ndengu. Kwa ile yote tumepata, hata kama sijataja yote. Tumesema asante sana, abarikiwe mahali alipo, amesikia kilio chetu na tunasema aendelee kusikia kilio chetu mahali popote alipo. Ajali wale ambao hawana pa kulala, afikirie watalala aje. Kuna watoto tunao, mvua inakuja inatunyeshea hapo, kama jana tumenyeshewa hapo nje. Hatuna chochote, hatuna hata shilingi ya kusema tunaenda kutafuta pa kulalisha mtoto. Nikimaliza, atufikirie vile tutapata hizi documents zenye zilipotea, hizi birth certificate za watoto, hizi passport na ID. Hiyo ndio ombi langu.